E bwana mwanamichezo, ni mwendelezo wa habari nyingi za kimichezo tunazokusogezea. Kama bado hujaungana na familia na michezo, basi nikusihi usubscribe ili usipitwe na yale mengi ya kimichezo pindi tunapo kuwekea leo. Kabla ya mchezo wa Simba dhidi ya Tabora, mchezo utakaopigwa katika dimba la Azam Complex pale Chamazi asubuhi ya leo, kuna watu wawili wamekamatwa wakifanya urozi katika dimba la Azam Complex Chamazi. Kupitia ukurasa wa Jemedari Saidi ameshare video ya watu hao ambao wanaonekana walimwaga vitu aina ya unga katika malango yote mawili ya klabu katika malango yote mawili katika dimba la Azam Complex. Jemedari anasema hivi vitendo kama hatui makini, mpira wetu utarudi sana nyuma. Tukitaka mpira kukua, tuachane na haya mambo ya ulozi, alafu kila mmoja atengeneze timu yake kwa kusajili vizuri, sio kwa haya mambo ya ulozi wazee. Hawa watu wamekutwa leo asubuhi uwanja Azam Complex pale Chamazi ambao unamilikiwa na Azam FC. Leo jioni saa 12:30 kuna mchezo kati ya Simba na Tabora United. Nimejaribu kuangalia hawa watu wanaweza kuwa wa timu gani, nikasema Tabora United, akili ikakataa. Nikakumbuka kwenye mchezo wa kwanza pale Tabora, uwanja wa Ali Hassan Mwinyi, Simba walifanya huu shamba siku moja kabla ya mechi wakatozwa faini. Sasa leo hawa hawawezi kuwa Tabora United hata kidogo. Wote tunafahamu kwamba maji hayasahau baridi. Bodi ya Ligi Kuu Tanzania Bara na TFF, lindeni brandi yenu Ligi Kuu kwa kuweka faini kubwa kwa watu kama hawa ili kupunguza na kuondoa huu upuuzi. Unanunua wachezaji kwa bei kubwa, unalipia wachezaji na benchi la ufundi mishahara mikubwa, wengine wanalipwa dola za Kimarekani. Umeajiri secretariat inayoendeshwa na CEO, unawalipa pesa nyingi, alafu unatafuta mtu kutoka Chinkonji Lindi kuja kukuongopea kwamba akinyunyiza unga kama hivi ndo unashinda mechi, alafu we mwenyewe una digrii tatu unajiita msomi. Takataka wa hedi. Bin Kazumari anaendelea kukazia kwamba Simba wanafanya uchawi kwa maana kabla ya mchezo wao dhidi ya Tabora, mchezo wa Azam FC mchezo wa Ligi Kuu Tanzania Bara NBC dhidi ya Tabora Simba, watu wawili walionekana wakimwaga vitu katika malango ya timu hizo mbili, kwa maana malango yale katika dimba la Azam Complex pale Chamazi, watu hao wawili wakimwaga vitu kama unga. Inaashiria kwamba ni ushirikina ambao unaendelea kutawala na unaendelea kutikisa soka la hapa Tanzania. Nini maoni yako? Dondosha kwenye upande wa comments. Lakini kwa namna ulivyoitazama hii video, unaona wa mashabiki ni wa timu gani? Simba Sports Club au ni Tabora ambao wanaloga ili kuweza kupata matokeo katika mchezo wa leo dhidi ya Simba Sports Club dhidi ya Tabora? Nini maoni yako? Tuandikie kwenye upande wa comments. Lakini pia kama bado hujasubscribe channel yetu, basi usisubscribe ili usipitwe na yale mengi ya kimichezo pindi tunapokuwekea.